Ya kwanza anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale wenye kuwa kwenye sala zao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposali, anaposimama, anajua mimi nimesimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tu kwamba wewe umesimama mwili uko hapa, akili haziko hapa kabisa. Umesimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nguo nzuri, usafi, moyo wako uko na wewe, na hakuna kitu tunachokariri sana kwenye swala kama takbir, Allahu Akbar. Ukienda samia Allahu liman hamid, Allahu Akbar. Ukienda tena kwenye rukuu, kwenye sujudu, ukiinuka Allahu Akbar, wakumbusha hayo mawazo, hayo mambo unayofikiria, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ndiye kubwa zaidi, atakupa makubwa kushinda hayo. Hebu concentrate hizi tu dakika kidogo hizo, Allahu Akbar. Wewe ukisema tu Allahu Akbar, hayo hayo mawazo sema ni Mungu ndiyo mkubwa zaidi kuliko hayo. Dakika hizo chache ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malipo ya swala si sawa. Watu wanaposali, tunasali sote sisi, lakini kila mmoja hulipwa kiasi ya moyo wako ulikuwa na wewe kiasi gani. Kama concentration yako ni 100%, malipo ni 100%. 80% ni 80, 50 ni 50. Sasa ni muhimu uwe wamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambiwa roho ya swala ni khushu', ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu mwili wake mzima ukitoa roho haina nini yote, nguvu, akili, kujionyesha zote, lakini ukishaitoa roho kwenye mwili, huyu mwili si chochote. Ulimi hauzungumzi tena, macho hayaoni tena, masikio ni hayo, miguu hayatembei, hata kujiosha mwenyewe mpaka aoshwe ndio apelekwe kwenye kaburi lake. Hasa na roho ya sala ni khushu'. Tutaipata vipi? Kuna maradhi makubwa, utaingia kwenye sala, subhanallah, ni maradhi ya kila mmoja takriban. Waweza kusimama mlangoni ukamwambia mtu uwe ni mkweli kabisa na kuuliza imamu kwenye rakaa ya kwanza na ya pili amesoma sura gani, na asijue. Imamu waweza kupata rakaa ya tatu amekaa tahiyatu kwenye salatu dhuhri na watu wote wakakaa wote, manake hatuko kwenye swala zetu. Ayuha ahbabu fillah,